Rasmi Fei Toto aondoka Bongo aenda Ulaya. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Feisal Salum Fei Toto, ambaye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameweka picha ama ameweka chapisho likimuonyesha kwamba yupo katika uwanja wa ndege ama yuko ndani ya ndege akiwa anaondoka nchini na kuelekea Ulaya kwa ajili ya majukumu yake mapya. Nita kuonyesha kile ambacho Fei Toto amekiweka, kwa maana unaweza ukaangalia picha hiyo na video hiyo inamuonyesha Feisal Salum akiwa ndani ya ndege ambayo inaonekana si ndege ya Tanzania, akiwa amehide location yake kwa maana ya wapi alipo, lakini akaandika maneno anasema: Alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya. Kisha akaendelea na kusema, na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Akiwa amefanya quotation ya Surah Al-Anfal aya ya 30. Ndicho ambacho amekiandika Feisal Salum Fei Toto kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa kupitia kile ambacho amekiandika Feisal Salum Fei Toto, mchambuzi wa habari za michezo maarufu kabisa hapa nchini Jemedari Saidi, na yeye ameongelea kwa undani kuhusiana na kile ambacho Feisal Salum Fei Toto amekiposti, kwa maana maswali yamekuwa mengi, wapi Feisal Salum anakwenda, wapi Feisal ametua. Mchambuzi Jemedari Said kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram naye ameandika, anasema Fei Toto akwea pipa Yanga ikicheza na Mtibwa Sugar. Kiungo wa Yanga AC, Zanzibar Heroes na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Feisal Salum Abdallah amekwea pipa leo kuelekea Ulaya kupitia Falme za Kiarabu, akiacha timu yake inamenyana na Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu. Feisal ambaye yupo kwenye mgogoro wa kimkataba na klabu yake ya Yanga AC baada ya yeye kuvunja mkataba kwa kutumia vipengele vya mkataba huo na kujitangaza kuwa huru. Alhamis wiki hii aliibukia viwanja vya Mao Tse-tung nyumbani kwao Zanzibar, ambako alionekana akicheza mazoezi na klabu ya JKU ambayo ilimuibua kiungo huyo nyota nchini. Yanga AC walitoa taarifa rasmi ya klabu wakisema kiungo huyo ni mchezaji na mali yao mpaka mwaka 2024 kama mkataba unavyosema, na kwamba yeye amekiuka vipengele vya mkataba baina yao. Kumekuwa na maneno mengi juu ya wapi alipo mchezaji huyo baada ya kuvunja mkataba na Yanga Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2022, na nani yuko nyuma yake. Wadau wengi wa Yanga walisema kijana amerejea kambini ya Avic Town na kwamba jambo limekamilika. Viongozi wengi wamejinasibu kuongea naye na kusema wamemaliza tatizo, lakini kijana huyo bado anaonekana kushikilia msimamo wake wa kuachana na Yanga baada ya taarifa nyingi mitandaoni kuihusisha klabu ya Azam FC kuwa inamrubuni mchezaji huyo. Klabu hiyo ilikanusha kupitia mtendaji mkuu wake kwamba haihusiki na lolote. Leo Feisal katika posti yake ya Instagram amesema amefika kuanza majukumu yake mapya. Hali hii inaonyesha kwamba kuna timu nje ya nchi pia inahitaji huduma ya kiungo huyo wa Kizanzibari aliyekuwa anaitumikia Yanga AC. Nini kinafuata baada ya hapo na nini kitakuwa hatima ya jambo hili ambalo limeshakuwa mgogoro wa kimkataba? Ni jambo la kusubiri na kuona, kwani mkataba ni makubaliano ya kisheria. Bin Kazumari, the voice of voiceless, ndivyo ambavyo amemaliza hivyo.
Jemedari Said bin Kazumari. Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia comment hapo chini. Endelea kushare na kulike contents mbalimbali. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakujia.